Tanzania, mambo vipi? Bwana, nikwambie tu nipo ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Bwana, mimi naambia bwana endelee kufuatilia BEATZ Arena, tuendelee kufuatilia na BEATZ Arena maana sio poa, inapamba moto yani, sio poa ni kabisa.
Kwa mwanangu nataka kuniambia hapa baadaye watu wakimaliza shughuli zao mkitulia ni mwendo wa BEATZ Arena.
Kama unavyojua. Kama unavyojua.
I so happy kwamba una enjoy sana na unaendelea kufarijika na unaendelea kuburudika katika TV yako. Jinsi gani ambavyo unaona vijana wakiwa wanaendelea kuonesha talanta katika kutengeneza mziki, na ndio maana tunasema BEATZ Arena kipaji ni ajira season 1. Kiukweli vipaji vinaendelea kuoneshwa. Tuone washiriki kutoka mikoa mbalimbali ama ni washiriki wa aina gani tutakao kutana nao katika episodi hii. Itakuwaje majaji raundi hii? Kwa sababu tumeona raundi iliyoisha bwana, ama raundi iliyopita majaji wameamsha mikono, nasema yes, saruti sana. Nimeona mpaka Duke aliamua kuagiza nanasi kutoka kule katika mshiriki ambaye anatokea maeneo ya Bagamoyo. Hii inaonyesha ni jinsi gani kwamba washiriki wamejipanga. Tunasema washiriki wanaupiga mwingi kweli kweli. Mimi naitwa Muhsin Abu, nikusihi tu endelea kufuatilia BEATZ Arena kipaji ni ajira. BEATZ Arena kipaji ni ajira season 1 ndio sehemu pekee ama ndio kitu pekee kinachotuweka hapa. Shout out sana, lakini nikukumbushe kama ulikuwa umesahau, lengo letu kubwa ni kutafuta talanta kwa vijana wapya ambao wanaandaa na kutayarisha mziki. Kwa Kiingereza tunasema upcoming producers and composers. Unategemea nini labda huko ndani?
Kutegemea, vya kutegemea vipo vingi, lakini I hope itakuwa ni challenge nzuri ambayo tutaweza kuna vitu tukajifunza, japokuwa utaweza usipate ile nafasi, lakini ile kukutana tu na watu pia ni jambo zuri.
Bana, hem jitambulishe baba.
Kwa majina naitwa Eric Adam, lakini kwa ajili ya uproducer natumia Driki. Ni mshiriki namba 180.
Okay. Wewe usipepese macho, tuangalie sisi.
Sawa.
Yeah.
Ngoja tusikie ulichokifanya hapo.
Ah, oh, mm, mm. Uliyenipa maumivu kama nyang'au na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Oh, uliyenipa maumivu kama nyang'au na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, we niache,
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
niache nende salama.
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
Oh, ah.
Sasa bwana
Driki.
Yeah.
Drake,
Yep.
kwenye sound selection kuna kitu nimekinoti, ile kodi ya mzunguko wa mwisho ilikuwa kama inakataa.
Yeah. Yeah.
Yaani inakataa, sio ilikuwa inakataa kodi ya mzunguko wa mwisho. Huko kwingine sawa. Yaani inaonekana kama ulikuwa unataka kunifuata mimi. Umeona pale kwenye ile kodi ya mwisho ilikuwa ni minor ile pale.
Ni minor, yeah.
Umeona?
Nafikiri yale mambo ya kukatia denge, yani transposition. Ulikuwa unataka
Yeah.
Yeah.
kutranspose ngoma kama
Yeah.
Umeona?
Imegoma.
imegoma.
Kwa hiyo kwenye sound hapo kimekufelisha hapo, una asilimia chache sana. Kwenye arrangement nimependa hizo shakers zimefanya kama ibang kidogo.
Lakini hizo sheka sio loop hiyo.
Yeah, ni loop ya.
Ni lupe.
Ni loop ya.
Umetengeneza loop?
Yeah, ni lupe.
Ni loop ya.
Kwanza kwa nini unatengeneza loop?
Wakati unaweza kuzichalaza hivi.
Kwa hiyo ina maana loop umechukua kipande tu vya vile shika loop
Nimeitengeneza kabisa. Huwa napenda natengeneza afu naileta.
Lakini ni loop ambayo unaichukua alafu unaangalia tempo yake, labda tempo ni 80 alafu unaiweka pale.
kaichukua sehemu.
Una fit na nani?
Wewe kaichukua kabisa, hajaipiga yeye.
Una fit to tempo.
Wazee wa template yao siku hizi
Template hiyo.
Yaani nimeipiga, nimeirenda kama nani afu kama
kama wave au.
Umeipiga wewe mwenyewe au umeichukua ni umeichora?
wave. Nimeichora. Yeah.
Hey.
Kwenye program gani umetumia?
FL Studio.
Okay.
Sababu
Alafu ukaiimport tena kama wave.
Tena.
Kama wave.
Na kwa nini ufanye hivyo, ina make difference gani? Au ina make utofauti?
Naona nikitumia more wave inakuwa rahisi kuicontrol kuliko kutumia ile pattern yenyewe kama nani.
Ile inaitwa MIDI.
kuliko mid.
Yeah, midi, yeah, midi.
Maana MIDI ndo data unachora.
Yeah, data
Basi nafikiri hayo ni ya kwetu. Asante kwa kushiriki, nafikiri utaendelea kufanya vizuri zaidi.
Ukirudi tena hapa zingatia tuliyozungumza.
Yeah.
Otherwise we are good.
Okay. Nastahili pongezi kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. I hope bani mengi zaidi yatakuja kwenye huu msimu wa hii nani ya kwanza.
Kwenye kutengeneza beats kuna kuwa na changamoto nyingi sana. Kuna kitu kinaitwa kodi, unakifahamu?
Yeah, chord tunajua.
Kwa ufupi, hebu tuambie kwa ufupi, wakati unatengeneza kodi ya ile ngoma ambayo imekufanya leo iwe hapa kama mshiriki ama mmoja wapo ya watu ambao wamekuja kushiriki katika audition, kuna ugumu gani ambao ulikutana nao?
Kwa sababu ni nyimbo ambayo tayari ilikuwa masikioni, ilikuwa inaniwia ngumu sana kufanya kitu tofauti na kile nilichowahi kukisikia kwenye ile nyimbo. Kwa hiyo kwenye chord kiukweli ilikuwa ni changamoto, siwezi nikabisha. Lakini changamoto kubwa ilikuwa pia kuitoa katika ladha ya ile halisia kuja kuileta katika ladha yangu. Kwa hiyo chord kiukweli ndo foundation ya nyimbo, na pia nilipata changamoto sana mpaka kuja kuipata chord. Kwa majina naitwa Joseph Ephraim aka OJ Master Mix, ni producer.
OJ, jina linatishia. OJ Master Mix.
Mzee wa Mbezi, Mbezi gani?
Unatokea wapi? Ya Mbezi.
Mbezi Kimara, Mbezi mwisho.
Haya, Mbezi mwisho.
Mbezi mwisho.
Ndio.
Karibu sana kwenye Beatz Arena. Hebu tusikie ulichotuandalia.
Ah, ah. OJ, the Master Mix. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti kanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Oh, uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti kanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, we niache, niache nende salama, we niache, niache nende salama. Oh, oh.
OJ Master.
Master Mix.
Ndio.
Nataka nikuulize swali moja. Wewe unaona tofauti gani kati ya sound ya aliyopiga Ringtone na uliofanya wewe?
Utofauti nafikiri utakuwepo katika genre niliyoamua kuifanya, kwa sababu niliamua kufanya type ya raga. Kwa hiyo nikahusisha element za raga kama drum pattern, pia hata kuna sound ya bass fulani ambayo sio real bass, sio sub bass, ila imekaa kwenye mfumo wa Caribbean. So
Mimi labda nachoona ulikuwa unajaribu kukama hapo na kitu cha tofauti. Kwenye creativity kidogo sio mbaya. Unajua, lakini bado umejaribu kupiga piga sound nyingi lakini arrangement yake haijakaa sawa.
ndio,
Ungeweza kuipiga ikakaa kwa mfumo wa sawa ingekuwa kitu kikubwa sana. Na naamini kwa mfumo huo kuna kitu kikubwa sana unacho. Endelea kupambana na uendelee kufanya vizuri zaidi.
nashukuru
Unazoziona hizi headphones sifikiri hivi, nasikiliza kila kitu. The way ulivyo arrange, the way ulivyofanya kila kitu. Kwa hiyo jitahidi kufanya kitu kikubwa, kuna kitu kikubwa unacho na at least umeonyesha creativity, lakini kwenye arrangement na hizo sound selection kidogo hapo na mashaka.
sana.
Labda tusikilize majaji wengine wanasemaje.
Hamna kitu kilichonifurahisha kama ulivyoweza kutambua kwamba umejaribu kufanya jono nyingine na umeongea neno la fasaha kabisa, jono.
Asante.
Ni watu wachache sana wanaelewa kuhusu hayo mambo ya jono. Unajua mziki ni uwanja mpana, unaweza kufanya chochote.
Yeah.
So naona kama wewe umefanya yani katika asilimia chache sana za hiyo jono uliochagua kufanya, lakini big up kwa sababu hiyo ndo creativity yenyewe ya kuona kwamba bwana Ringtone alienda hivi, mimi naenda upande huu, lakini ni kitu hicho hicho kimoja. So big up.
Shukran, shukran sana.
Kwenye creativity nimependa kwa sababu ni raga imekuja
Imetoka yani, imetoka kwenye
umefanya kidogo tofauti hapo kwenye creativity. Arrangement nao ni hizi padi pia nazo zimekudropisha mwanangu hizi. Yeah. Kwa hiyo endelea kukaza mwanangu, uko vizuri.
Asante sana.
Endelea kukaza OJ Master, tunategemea kukuona tena. Kwa hiyo asante sana.
Shukrani.
msema wa Master Mix tena.
Kwa hiyo shukrani.
Asante sana. Ninachokiona ni watu walikuwa wanahitaji daraja kama hili ili waweze kumove. Kwa hiyo binafsi pia nimechukua fursa hiyo na naamini tutafika mbali sana kupitia Beatz Arena.
Umepata nafasi ya kushiriki katika audition hii ya Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1.
Ndio.
Kwako kwanza unajisikiaje?
Najisikia vizuri kwa sababu napenda kuonyesha mziki wangu kwa watu.
Yeah.
Mziki ukionyesha kwa mashabiki au kwa watu wanaosikiliza unaleta maana zaidi.
Siku unapata taarifa ya audition kama hii, ulikuwa unajenga picha gani? Kwa sababu ni kitu cha kipekee sana.
Ndio, nilifurahi kupata taarifa, lakini kabla ya hapo kuna competitions nilikuwa nishaingiaga za nje, lakini za Tanzania sijawahi kuingia kwenye competition kama hii. Kwa hiyo najua kuna competition kama hizi, lakini kwa Tanzania nilifurahi kujua.
Jitambulishe babu.
Anaitwa Douglas aka Dagi, namba yangu ya ushiriki ni 178.
Mtusikie ulichotuletea.
Dagi uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti kanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, we niache, niache nende sala, we niache, niache nende salama. Oh.
Eva umeua babu. Mjomba Dagi.
Sawa.
Dagi.
Eva Dagi umeua.
Alafu anatokea Mbagala kina Dupi yule.
Ah, huyu atokea Bunju bwana.
Dubi.
Bunju.
Vipi?
Bunju.
Wewe umesoma ipi hiyo tena Mbagala? Mbona unataka kutoa toa manani mauspuni sehemu ambazo sizo. Watu kama hawa watokeagi Mbagala. Mbagala anatokea Dupi peke yake. Mwamba anatokea Bunju. Eba umenifurahisha sana kwa sababu umeenda nje ya box big time.
Thank you.
Nje ya box. Hii ndo tunaoita sasa creativity.
Thank you very much.
Arrangement ziko poa. Sawa, hizi ndo amapiano sio? Ulichokifanya wewe sio remix, yani hii ni refix.
Thank you.
Safi sana yani. Yani watu kama hii ndo nilikuwa mimi, yani watu kama hii ndo nilikuwa nawasubiria yani. Mapema tu mwanzoni za chembe tu bwana Ringtone kitu gani? Piga za chembe unaondoka na ushindi. Safi kabisa baba.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja tu.
Ndio.
Wewe unafikiria kwamba sound uliyoifanya na progression ya Nandy jinsi alivyoimba, kwamba tungempa leo Nandy aimbe amapiano, angeweza kuimba kama hivyo alivyokuwa ameimba? Kwa sababu tukiangalia mziki ambao ni wa amapiano, unakuta wale watu jaji yipi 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 yo,
Vionjo vyao vile.
yaani una vionjo ambao kuna ule craziness, ili ukiwa mwenyewe club uanze kufikiria, uanze kurukaruka na nini na nini, umeona ule craziness. Lakini Nandy amepita kwenye maadhi ambao ni kuna usoft fulani, uclassic, lazima ukae umsikilize ameimba nini, ujumbe wake ni nini, unajua eh?
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo mimi nachoweza kukupa tu credit, naweza kukupa credit ya hiyo creativity uliyoifanya tu, kwamba umeweza kuifuse ile acapella ikaweza kufit kwenye kitu ambacho ni kingine kabisa. Lakini tunaangalia pia na maadhi ya kile kitu kilichoimbwa. Je, kinashabiana na beat iliyopigwa?
Maudhui.
Maudhui. Kwa hiyo siku nyingine unaweza ukaangalia hicho kitu ukakama up with something ambayo ile inaweza kufeel kitu kikawa kina fuse pamoja.
Unajua amapiano ni mziki ambao tempo yake iko kati.
Haikimbii sana. Kwa hiyo umeikimbiza kidogo, yani pale kuikimbiza tu umezingua. Lakini ungeweka kwenye level fulani hivi, yani ingekuwa kama kuna chemistry fulani hivi.
Kwa 115 eh? 130, 130.
Umeona? Kwa hiyo kwenye creativity nimependa, lakini umekimbiza sana. Kwenye sound uko good, arrangement nimependa pale alivyopanda, vitu vikaongezeka. Yeah, kwa hiyo
Sema mimi nimelikosa bana lile bezi ninaopiga la mapiano. Kudum dum dum mapema.
sasa lile kwenye verse ya pili sasa ndo kaliingiza.
Da. Sasa kwenye verse ya pili sasa huko tutaanza kuingia tena lakini
Jamaa ameua, lakini kwa sababu
Kiukweli huwa
sawa.
kwenye swala la mpangilio, yani zile yani pattern alivyozipanga.
ameua. Ehe.
Jamaa mwamba kabisa.
Yaani mimi tempo tu kidogo tu.
Mzee wa Bunju.
Yaani kuna point mwanangu kidogo tu umezimiss kwangu mimi, lakini fresh bana, all the best.
Big up, tunategemea nafikiri utafanya vitu vingine vikubwa zaidi.
Ni marekebisho fulani madogo ambayo tuna expect kukuona tena hapa na tuna expect pia kupata hayo marekebisho kutoka kwako.
Safi fulani.
Nashukuru.
Yeah.
BEATZ Arena Kipaji ni Ajira Season 1 ni show ambayo imekuja Tanzania kwa mara ya kwanza, na naamini pia itakuwa ni fursa pekee yenyewe pia kutengeneza tunasema kama connection mpya, kwa sababu leo hii pia unakutana na watu tofauti tofauti wanaofanya kile ambacho wewe unakipenda. Kwenye industry kuna watu wengi sana waliopita na wanaoendelea kuja kama hivi ambavyo imekuwa ni fursa kwenu. Nyuma unaweza kutukumbusha ni producer gani ambaye wewe ulikuwa unatamani ama ulikuwa unamfuatilia sana kazi zake?
Kwa Bongo, Marco Chali. Sana Marco Chali, kwa namkubali sana.
Kwa majina naitwa John Changas Komalia au unaweza ukaniita producer Konabo. Ni mshiriki namba 137, natokea katika studio ya CM Classic ndani ya Mbagala Mission.
Huyu ndo mjumba wa Mbagala sasa.
Huyu ndo mjuba wa Mbagala, kuna kwa
Konabo.
Yeah.
kina Dupi huko.
Mjomba Kona Boy.
Konabo.
Hebu tusikie ulichokifanya.
Mr.
Sawa.
Konabo.
Ah, ah. Konabo. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Oh, uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, we niache, niache nende salama. Oh, oh.
Konabo.
Naam.
Konabo.
Mjomba na jina kali kishenzi.
Unaonaje hapo?
Mdogo wake Dupi huyo.
Kodi progression yako ni ya uongo.
Kabisa.
Yaani hizo ni kodi za uongo, hazijakaa kwenye mziki ambao unapigwa, ambao ulichofanya.
Mimi binafsi nimesikia ile mnaita nini ile kitambulisho logo?
Yeah.
Hello.
Kile ndo nilichokisikia tu. Huku wengine huko.
Percussion zako zingine umepiga zina noise. Kwa mimi sitaki hata kujudge sana mpaka hapo. Au
Usikate tamaa mwanangu.
Sawa bro. Haina shida.
Konabo.
Naam.
Yaani kodi zile mbili za mwisho, ile kodi mbili za mwisho zinakatana kabisa.
Yeah.
Ya kwanza iko sawa.
Sio mwisho wa mziki, yani mwisho wa mzunguko.
Sio mwisho wa mziki, wa mzunguko, yeah, mwisho wa mzunguko.
Sawa sawa.
Maana sio kuna nani kodi za mwisho kajua mwishoni mwa mziki.
Zinakataana kabisa, yani haviendani. Kuna gitaa moja nalisikia pale ni zuri, ehe.
Tu twe tu twe.
Kuna gitaa moja umepiga ni zuri, lakini sasa limeshindwa kumechi na hivyo vitu vingine ulivyopiga.
Sawa.
Ila ile gitaa imeanza vizuri.
Kwani Kona Boy hii ngoma umepiga wewe mwenyewe sio?
Yeah, nimefanya mwenyewe.
Umetumia nini
Program gani?
FL Studio.
kwa studio?
Yeah.
Na sio yale mambo ya kuchukua loop nini kuweka
Nimetumia FL Studio.
Alafu
Jitahidi.
una play keys kidogo. Yaani kama wapiga kinanda
Kupiga piano si bado sijajifunza, mara nyingi nachora.
Kwa wewe mchoraji.
Yeah, nachora.
Sio mbaya.
Safi sana, composer.
alikuwa anamzuka, alikuwa na dance pale namuona.
Ya, nimeona jamaa anamzuka na alichokifanya. Safi sana, good spirit.
Kwa hiyo mdogo wangu jitahidi bana, lakini umetuangusha.
Sawa, nashukuru sana.
Umetuangusha bana. Next time sio mbaya.
Sema sio mbaya, yani Awamu ijayo
Sawa.
Fanya vizuri zaidi.
zingatia hayo mambo.
Pia nashukuru sana.
Ni michezo fulani midogo tu hiyo. Wewe kama umeweza kufanya hicho,
Vitu vya kuelekezeka tu.
Ni kweli.
ushindi kurekebisha na kukaa sawa.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Kwanza kabisa niwape shukrani za dhati Beatz Arena kwa sababu sisi kama maproducer Tanzania tulikuwa tuko chini na tulikuwa tunafanya kazi lakini hatuwajui ndugu zetu. Lakini Beatz Arena imekuja kwa kuonyesha kwamba maproducer, sisi kama maproducer ni family na kuwajua wenzetu. Na Beatz Arena kwanza kabisa kwa hili ambalo wamelianzisha, wamefanya kitu kikubwa sana. Kwa nini? Watu wengi wanafanya production lakini zile kazi zao inakuwa ni ngumu kusikika. Lakini kupitia Beatz Arena imekuwa ni rahisi kuonyesha kipaji. Hata mimi Konabo, Beatz Arena imenisaidia kuonyesha kile nilichokuwa nacho. Na naamini Watanzania wata respect na watapenda kile ambacho niko nacho kwa sababu Beatz Arena ndio imenisaidia mimi. Na pia naamini vile vile kipaji ni ajira.
Bwana Gopa Beats, kwa mara ya kwanza unashiriki Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1.
Sasa mimi najisikia fresh tu, yani poa, pia ni kitu kizuri, pia nimejisikia fresh yani kushiriki mashindano kama haya.
Unajisikiaje kwanza? Kitu gani ambacho wewe unique kwako unacho?
Mimi nadhani kitu hii kipo kitu changu cha tofauti. Unajua mimi pia na kitu ninapo produce au ninapotengeneza kitu ni kitu changu, maana kifanya ili kionekane kiwe tofauti na watu wengine. Kwa nadhani watasikia
Ambacho kina kupresent wewe kama wewe?
kinipresent mimi kama mtu akisikia anajua huyu Gopa.
Eh?
Kwa watasikia tu.
Wewe ndo nani mwenzetu tena?
Gopa Beats.
Karibu sana Beatz Arena.
Asante sana.
Gopa Beats unatokea wapi?
Mimi natokea Mikocheni hapo.
Mikocheni.
Yeah.
Jirani yangu.
Jirani yangu. Ngoja tuone kama uko na jirani ambao anajua. Haya, DJ twende.
Ah, oh. Gopa Beats. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti kanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, we niache,
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
niache nende salama,
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
we niache,
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
niache nende salama.
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
Oh, oh.
Gopa.
Hiyo
We huyu.
Gopa
saxophone hapo.
Naam.
Au
Huyu mpaka professional. Huyu ni huyu.
Ngoja mimi nimalize bana.
Mbona level zingine zaidi?
Wewe mwanangu we.
Naam.
Niangalie basi.
Ndio.
Mimi nimemaliza.
Shukrani sana.
Hapa huyu ni level zingine mimi nahisi huyu Duke.
ndio hizo hizo level tulikuwa tunazihitaji mwanangu. Eh bwana, big up. Ndio tunazozitafuta.
Huyu ni wa kupambana na nyie, na kupambana na kina Ringtone. Huyu bana kweli anaanza kweli.
Safi sana mwanangu.
Afu jina mimi sio mara ya kwanza kulisikia.
Shukrani sana. Tushaonana nadhani studio kwako pale nishakuja kuja. Kama ngapi hivi?
Unaona sasa.
Sasa tutasema nini tena? Big up. Sound kubwa sana hiyo.
Shukrani sana.
Safi sana.
Hiyo na compete na yoyote hata mkubwa hata kwenye meza hii hapa.
Arrangement.
Achana kusema nini, kuna 70, 90 pia.
Asante sana.
Eh bwana, mpango mzima baba.
Tumemaliza ndugu yangu.
Asante.
Safi safi.
Asante sana.
Umeona kama uko na furaha tele.
Nafurahi, unajua najua nilichokifanya pia ni kitu kizuri pia huko kwao. I'm happy tu. Inaniongezea kitu fulani hivi kwenye kazi yangu ya producer.
BeatZ Arena Kipaji ni Ajira Season 1. Mimi naitwa Muhsin Abu ambaye ninakuhakikishia kwamba ninakushereheshea show hii ya kipekee kabisa nchini Tanzania kuwahi kutokea. Tumeona washiriki wakiendelea kujitokeza katika mjengo wa Beatz Arena na audition bado inaendelea. Unachotakiwa kufanya tu ni kukaa karibu hapo na TV yako kuhakikisha kwamba haukosi kila episode. Karibuni sana, mimi naitwa Muhsin Abu.
Lengo kubwa ni kutafuta talanta mpya kabisa ambazo hazijawahi kuonekana popote nchini Tanzania, upcoming producers and composers, yani waandaaji na watayarishaji wa muziki. Mambo vipi bro?
Fresh bro.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Jasper Chamaimbo, Chama Pro.
Chama Pro. Hilo ndo jina la kazini kule.
Yeah.
Chama Pro. Maana yake producer Chama Pro.
Yeah.
Unatokea wapi?
Mimi natokea Mbagala.
Beatz Arena Kipaji ni Ajira Season 1 haijawahi kufanyika popote.
Ndio.
Na imekuwa kama ni kitu cha kipekee sana kwenu nyinyi ambao mnakuja. Tuambie, unaiona wapi Beatz Arena?
Naiona mbali kwa sababu hii vision ni nzuri hasa kuinua vijana ambao kuna watu ambao wanafanya production wengi lakini hawajapata fursa ya kusonga mbele, lakini kupitia hiki kitu hapa naamini tafika mbali.
Chama Pro, Chama.
Kitu kizito iko Chama au ndo mjomba Chama?
Kizetu. Jomba Chama akajua tu. Hebu tukusikilize ndugu yangu, chama lipo? Ni chama la wana au chama la wachovu? Eh?
Oh, oh.
This is Chama Pro. Chama Pro. Chama Pro.
Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Oh, uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawapata milupo. Oh Baba, we niache, niache nende salama, we niache, niache nende salama. Oh, oh.
Yaani hapo ulikuwa unaunganishia agolo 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 agolo.
Chama Pro.
Oh.
Yeah.
Safi sana.
Kwanza umekuja kitofauti.
Ndio.
Umefanya sweet reggae ambayo ina feeling fulani hivi nzuri sana. Nimependa ni kwenye sound tone zile ambazo umetumia, nimesikia organ kwa mbali pale, nimesikia gitaa, japokuwa ile gitaa kama iko juu kidogo hivi. Umeona, lakini kwenye sound umefanya vizuri, arrangement issue tu imekuja kwenye balance muziki wako. Unaona, huku mwisho kwenye chorus kuna vitu kidogo kama vimejichanganya hivi, lakini mimi nikupongeze kiukweli, umefanya kitu cha tofauti sana.
Asante.
Yaani nimependa.
Unajua kitu kama organ, unajua the power of organ kwenye reggae. Kwani organ inatumika mara nyingi, lakini ulikuwa unataka kuipresent, lakini kama umeidokoa kidogo pale, kwa hiyo uongo.
Yeah, ni kweli.
Yani kama umekadokoa tu, yani tegemea kiwe kidogo, kuna vitu umekifanya na hiyo organ.
Umedokoa.
Then hata gitaa lako ni vizuri sana ile, lakini jinsi inavyoanguka, najua ni kitu ambacho ni technical. Mimi sasa ninachokifikiria nakifikiria kwa mbali.
Ndio.
Yaani ile gitaa kiasi cha kwamba linachomoka pale juu. Yaani haiendi na muziki. Umeelewa? Kwa hiyo ni jinsi nafikiri balancing yako, na kuna baadhi ya vitu ya kudileisha ili iweze kusound kama sweet reggae vizuri, lakini tumependa creativity yako na nafikiri utazidi kufanya vitu vikubwa zaidi.
Asante.
Naona chama lipo, sio chama tu la walegevu. Leo ni chama la wana.
Ametisha sana.
Yeah.
Yaani safari ijayo zingatia kwamba kuna mwimbaji.
Ndio.
Naona hiko ndo kitu ambacho wewe ulikuwa umekiweka kando. Wewe umefanya vizuri kwa ulichokuwa umepania kufanya na umekifanya katika upanizi wa hali ya juu. Kwa hiyo next time zingatia kwamba kuna mwimbaji ambaye naye anatakiwa asikike. Kwa hiyo mpangilio sio mbaya, sema umeenda nje kidogo, kwa sababu kuna muda ambapo binti anatakiwa asikike, unamtulizia kidogo yeah.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini creativity iko vizuri kwa sababu pia nao umeenda pembeni ya original, kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri yani. Safi.
Asante. Kwangu mimi ni fursa kwa sababu nina kitu ambacho nafanya kwenye production na nahisi kama ni kikubwa sana. Kwa hiyo niliona tangazo hili nikaona kwamba nishiriki ili nionyeshe uwezo wangu kwenye industry ya muziki. Kwa hiyo ni exposure kwangu.
Ni exposure kubwa sana. Maproducer wako wengi sana nchini Tanzania.
Wengi wengi. Ni
Kwako wewe unaweza ukatuambia kwa ufupi ni producer gani ambaye amekuwa kama reference kwako mpaka leo hapo ulipo unatamani kukutana naye?
Mimi producer ambaye namkubali kwenye industry kwa sasa hivi ni brother yangu, ndugu yangu El Piano.
Eh bwana.
Yeah.
Kitambo nyuma kidogo nani namkubali?
Kwa nyuma nyuma nilikuwa namkubali sana Makodi, bado ni brother yangu. Namsikiza kazi zake, najifunza mengi kutoka kwake sana. Na niliposikia kama kuna fursa ya kukutana naye katika hii fursa ya nikasema ngoja nitumie fursa hii.
Beats Arena.
Namkubali.
Siku unapata taarifa kuhusiana na Beatz Arena, Kipaji ni Ajira Season 1, au sio?
Ndio.
Ilikukuta katika situation gani?
Bwana, siku ya kwanza nilikuwa nimeelekea studio. Studio kwa rafiki yangu. Nimeenda pale kwa ajili ya kutaka kwenda kupata ujuzi. Lakini mimi similiki smartphone, sina smartphone. Kwa hiyo sasa ujumbe nikawa nimeupata kupitia kwa wale watu ambao nimewakuta. Alikuwa jamaa mmoja ni msanii. Yule jamaa ndo akanionyesha ile tangazo. Nikawa nimevutiwa, nikasema sasa hapa nafanya, sasa hapa nafanyaje?
Kaona fresh hapa nafaa nakaa.
Nikamwambia bwana, hebu sikia, mimi smartphone sina.
Sawa.
Hebu niwezeshe kwanza hapo. Wasiliana nao jamaa tujue tunafanyaje kuhusu hilo swala.
Majaji unatakiwa sasa ukawaaminishe kwamba mimi naweza, mimi ninacho na naweza kufanya hiki ambacho nyinyi mnakitaka nifanye.
Ndio. Ndio.
Nikukumbushe tu hii ni Beatz Arena, Kipaji ni Ajira Season 1. Lengo pekee ni kufumbua vipaji na talanta za vijana ambao wanachipukia katika masuala ya kuproduce music na
Mimi naitwa Juma Hamisi au kama nilivyoandika hapo Jumer Hamisi. Ni manjonjo tu haya.
Jumer.
Yeah, mimi ni mshiriki namba 149.
Mwana bana
Ndio, na nafurahia kushiriki katika mashindano haya ya Beatz Arena. Labda kama kuna cha zaidi.
Unatokea wapi?
Mimi ni mkazi wa Mbagala, rangi tatu.
Mbagala kubwa, rangi tatu.
huyo Mbagala pakina nani?
Yeah.
Pakina
Wakina Dupi.
Dupi kwa Dupi, rangi tatu pale kwenyewe kabisa, changanyikeni.
Dupi. Dupi anaenda kuanguka, ile ndo anguko la Dupi.
Karibu sana.
Karibu.
Nashukuru, nashukuru.
Tusikie ulichotuandalia.
Ah, ah,
J Sound.
Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti kanidharau, kanitia uvivu, stress niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, we niache,
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
niache nende salama.
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
Oh, ah, ah, oh.
Eh bana. Mimi hata nisiongee sana mwanangu.
Ndio.
Wewe umejitahidi sana mwanangu.
Bwana nashukuru, shukrani.
Safi sana kwa ulichokifanya, kwa sababu when it comes to creation,
Ndio.
creativity umeitendea haki. Mpangilio sio kivile sana, kwa sababu naona kama imekuwa yani ni kama kuna pattern mbili tatu hivi, yani pattern kama mbili tu imetawala sana loop. Yani kuna pattern moja ambayo imetawala, yani kama ungeua zaidi kama kwenye kiitikio pattern inabadilika, kwa sababu hata binti mwenyewe alienda ki pattern pattern katika uimbaji wake.
Kuna kisehemu uliibia kidogo, si ndio? Kuna percussion za kudownload.
Percussion.
Shakers.
Shakers zile. Si ndio?
Shakers hapana, hapana.
Ah, kawaida.
Sio za kudownload.
Ulizipiga wewe mwenyewe?
Ila labda ni sample, mtiririko wa sample ambao upo, tuseme ni design ya sample ambayo nimeitumia.
Lakini umeidrag tu ukaiweka.
Ah, kwa hiyo umezipiga.
Umezipiga au ni loop?
Nimeipiga.
Umezipiga kabisa mwenyewe.
Mbona tumesikia kwenye nyimbo nyingi bwana.
Nimeipiga.
Tumesikia kwenye nani nyingi sana.
Nimeipiga kwa design hiyo.
Ndo amepiga lakini marudio, yani amerudia.
Labda tuseme unajua sisi tunajifunza na nini.
Hongera, lakini umefanya kitu fulani cha kitofauti. Mwanzoni nilikuwa nilianza kusikia nikaona kweli kuna kitu kikubwa kweli mbeleni.
Ndio.
Lakini nilipokuja mbeleni kulifumua vile nikaona ehe, kumekucha.
Umekuja kutisha kwenye arrangement, creativity.
Ndio.
Yeah, kwa mimi nikupongeze kwa hilo. Umefanya vizuri.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Yeah.
Kupitia Beatz Arena, Kipaji ni Ajira Season 1, unajiona wapi katika fursa hii?
Ndio. Bwana, mimi nafikiria nitafika mbali. Na kikubwa zaidi sio kwa uwezo wangu peke yangu na support yenu pia, kwa sababu bado naamini sijafikia kiwango kikubwa zaidi.
Ila kwa Beatz Arena na mimi nitafika mbali.
Utafika mbali. Leo umepata nafasi kuja katika audition hii ya kipekee sana ambayo haijawahi kufanyika popote. Kwako kwanza unajisikiaje?
Yeah. Najisikia furaha sana kwa sababu nipo sehemu ambayo napenda sana kuwepo.
Upo sehemu salama. Upo katika mikono salama.
Yeah, sehemu salama. Nipo kwenye mikono salama.
Au sio?
Yeah.
Unakwenda kukutana na majaji ambao hukuwahi kukutana nao. Una feeling nini?
Nitafeel flexible kwa sababu nao ni binadamu kama mimi, kwa hiyo sitakuwa na ustaajabu wowote. Najua wao wamenizidi ki level, lakini nitakuwa fresh kwa sababu nao ni kama mimi tu. Kwa hiyo cha msingi ni kupush up na kusogea mbele. Yeah, naitwa Samuel Meshaki, ni producer wa Up Music Studio, natokea Kongowe Mbagala.
Basi ngoja tusikie umetuletea ni kwa sababu naona watu wakupokea Mbagala.
Yeah.
Huo wangapi wewe?
Mbagala, mna nini na Dupi? Mnataka kumfanyaje Dupi? Dupi ana wakati mgumu. Tusikilize ulichokileta.
Oh, oh.
Sam Pro.
Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stresi niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, we niache, niache nende salama, we niache, niache nende salama. Oh, oh.
Sam Pro.
Naam.
Naomba nitoe komenti zangu mapema kabisa kwako. Kwanza
Amekatisha katikati, kuna kitu mbele hapa, kuna kitu mbele hapa.
Kitu gani mbele?
Hapo hapo mwanzo.
Mbele kuna kitu gani?
Mbegu.
Kuna kitu mbele hapa yani.
Tuende sasa hivi kwenye mbele. Tuna sheria zetu na taratibu zetu.
Sawa.
Si kama ni mkali mkali tunakujua tu. Hata ungepiga intro.
Yeah.
Unaweza kaa competition ijayo ikawa tunakusikiliza intro tu ulivyoanzisha beat yako.
Sawa.
Tuna judge hicho hicho. Nimependa sana percussion zako. Zina sound crispy.
Yeah.
Yaani ziko classic kwa sababu hata nazisikiliza kwenye monitor headphones. Yaani umezipiga vizuri. Kusema kweli kwa mimi nimependa sound yako general inavyo sound.
Yeah. Yeah, of course.
Inawezekana hata majaji wangu wakawa wanasikia tofauti huko, lakini mimi ninavyoisikia naisikia na feel sound yako imekaa vizuri.
Yeah, nashukuru.
Kwa hiyo big up na naamini utaendelea kufanya vitu vikubwa zaidi.
Yeah.
Mpango mzima. Big up, umefaa vizuri.
Thank you. Nashukuru sana.
Umefaa vizuri. Jitahidi tu kwenye swala la mpangilio, lakini so far safi.
Sawa.
Duke, oh, juu hiyo staili kwa inaendaje beat ilivyoenda? Chiki, chiki, kama mduara au nini? Yaani hapo ingetoka niende kama chiki,
Ile Waswahili ndo tunasemaga charanga, lakini
chiki, inakuwa ni nini hiyo? Ringtone kwa Swahili. Charanga, yes.
Hapo huwezi amini nimetumia Cubase yani. Mimi waga situmiagi FL.
Ah, okay.
Afu FL ni ya watu ma underground ya juu juu, si ndio?
Yaani napiga muziki kwenye Cubase.
Kweli?
Ete?
Cubase ndo maniga
Hapana.
Hapana.
pro, au sio? Pro kabisa.
Hapana.
Kwani umesema utumiagi?
Hapana, FL sio kwamba
Kwani umesema utumiagi
ni
FL
FL?
underground, ila mimi napenda sana kutumia Cubase kwa sababu nimezoea sana kutumia Cubase.
kabisa.
Kwa hiyo umezoea ndio kitu unachokiweza.
Yani ndo kitu ambacho nakiweza, nipo comfortable nacho.
Feeling bado kama inakuja hivi ya kivuruge naisikia.
Yeah.
Nitakuleta kwa tunakukataa hivi.
Naona Makodi ananipiga jicho hapa.
Tunakuleta kukataa.
Yeah, kwenye creativity pia umejitahidi somehow.
Namshukuru Mungu ni mzuri pia kupiga kinanda, kwa hiyo
Ah, okay.
Unapiga na kiranda.
napiga kinanda vizuri sana.
Basi
Safi.
Yeah, unajua Cubase no live na nini.
Yes, lazima.
Ingawa sawa unaweza kuandika, sidhani kama watu wengi wanajua kupanga, lakini unapanga pia.
Pakupanga sio kurahisi.
Software zote unapanga.
Mimi ningependa kukuona tena.
yeah.
Nitakuwepo yani.
Kwa mimi.
Nitakuwepo, mimi nipo. Yeah.
Sawa.
Karibu sana.
Haya.
Asante kushiriki.
Safi sana, safi.
Ulichokifanya kwenye ile project yako ya kwanza unaweza ukatuambia kwa ufupi. Unajiona wapi katika BEATZ Arena Kipaji ni Ajira Season 1?
Nilichokifanya najiona niko mbali sana kwa sababu naona nimefanya kitu kikubwa sana ambacho ni cha kwanza kabisa, kwa sababu nilifanya kitu ambacho nimetulia sana afu nikakifanya kwa uzuri zaidi.
Umesema unatumia jina gani kwenye kazi?
Natumia Sampro.
Samplo.
Yeah.
Leo umekuja kuonesha uwezo wako. Kitu gani ambacho umewaandalia special?
Yeah. Sina mengi ya kuzungumza kwa Beatz Arena, lakini kiukweli kazi itaonekana kama ilivyopangwa na mambo yote yalivyoelezwa kwenye mtandao kama maelekezo jinsi yalivyo. Kwa hiyo kazi itaonekana na majaji ndio atasema kipi ni kipi. Kwa majina anajulikana kama Moki Beats, ni producer.
Namba yako ushiriki ni ngapi?
Namba yangu ya ushiriki ni BA 161.
Unatokea wapi?
Natokea Temeke.
TMK. Hivi kuna mtu mwingine Temeke?
Maandishi matatu haya.
Temeke wapi exactly?
Temeke.
Temeke Mwembe Yanga.
Mwembe Yanga.
Umeona?
Tumuona kuna nini?
Tandika hiyo.
Tandika hiyo. Ngoja tuone kama atawaangusha wanatandika au vipi.
Ngoja tuone.
Tusikilize dude hilo.
Ah. Mm. Mm. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Mm. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stresi niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, we niache,
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
niache nende sala,
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
we niache,
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
niache nende salama.
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
Oh, ah.
Eh bwana, ni mimi tu au?
Bwana, sielewi.
Mwanangu, yani umepiga game la kushoto kulia. Mwimbaji yuko kushoto, umeamua kwenda kulia.
Kwenda kulia.
Unaona umeamua kupishana naye. Sio mbaya lakini safi.
Mziki mzuri lakini vitu vinaenda tofauti. Mwimbaji yuko huku, mziki wako uko huku.
Distortion sound yako bado inakuwa kama ina distortion. Sio kama inakuwa kama inao distortion. Sijui ulikuwa unatafuta muziki wako usound loud ukau punch sana au ikawa vipi, lakini ndio hivyo kushoto kulia hiyo.
Ume sample au umepiga mwenyewe au umechukua tu loop ukaweka?
Nimepiga mwenyewe.
Una play keys nini? Yaani unapiga kinanda.
Yeah.
Unajua kabisa mpangilio wa kodi.
Yeah.
Sasa imetokea nini?
Sasa imekuwaje? Mbona unafanya vitu tofauti?
Kwa mimi sikio langu jinsi ilivyokuwa nasikia, nilikuwa nasikia napiga sawa.
Sasa haviendani na anavyoimba yeye sasa.
He? Kweli?
Kutokana na alivyokuwa ameimba yeye na mimi nikaona nikipiga kitu kama hicho itakuwa vizuri. Sema ndio hivyo
Yaani ungetafuta namna ya
Au
tumekubaliana.
kumatch.
labda DJ amekufitini. Hem, turudishie kidogo.
Mm. Kwa marafiki mashosti kanidharau, kanitia uvivu, stress.
Shukrani. Eh bana, mwanangu, yani wewe umeelekea kulia, mwimbaji yuko kushoto.
Yaani hiyo ni kama ni nyimbo nyingine tunazungumza.
Kwa hiyo kwenye swala kama la arrangement zero kabisa, creativity zero, lakini kwenye sound selection na umefanya, kwa sababu sio kama hujafanya chochote, umefanya, lakini wenyewe wanasema ni mismatch. Mwimbaji na biti yako havija match kabisa.
Tusubiri tuone. Mwisho wa siku majaji watasemaje, lakini una kitu mpaka umeweza kupiga hicho kinanda hata japokuwa kimetoka off au kimeenda tofauti na msanii.
Sawa, asante.
Wewe kupiga tu ina maana kuna kitu tayari unacho.
Ndio.
Kwa hiyo ni baadhi sikio lako hilo jaribu kulirekebisha vizuri ili linaweza kusikia vitu na kujua hiki ni sahihi ama sio sahihi. Kwa hiyo asante sana Moki Beats.
Asante. Kutokana na nilichokifanya naamini itakuwa fresh. Hata kama isingekuwepo zawadi yoyote mimi ningeshiriki. Kwa sababu nilipenda hicho kitu na haijalishi nitakuwa wa kwanza au nitakuwa wa mwisho au nitakuwa ngapi, lakini nimependa kushiriki katika Beatz Arena na nimefurahi na nawapongeza sana watu walioandaa hii kitu.
Mimi nafurahi kwa sababu ni kitu ambacho kikubwa sana amekifanya, japo baadhi ya watu wanaona kidogo, ila ni kikubwa sana kwa sababu kugundua vipaji vilivyopo chini kuvileta katika hali fulani, hata wale vipaji vya chini wao wanajisikia faraja. Kwa mimi naona ni kitu kikubwa sana.
Ulishawahi kufikiria siku moja labda kutakuwa na kitu kama hichi cha kutafuta upcoming producers na composers?
Hapana, mengi sana wanaga watu wapo, mimi natamani itokee, ila na asilimia watu wengi sana wanafanya gani musician kwa ajili ya wasanii tu.
Lakini wanasahau wanaoandaa.
Wanasahau waandaaji. Kwa sababu ukifikiria hata muandaaji ndo anatengeneza hadi video, muandaaji huyo producer ndo anatengeneza hadi video, producer huyo ndo anatengeneza hadi show, mtu acheze vipi, lakini mwisho wa siku producers tumekuwa down.
Tumetupwa.
Naitwa Rush Beat au Rush Flow, natokea Buza, mitaa Korolenge, ni producer music.
Safi sana.
Buza safi.
Sauti ya mamlaka kabisa. Hem, tusikie.
Buza.
Ah, ah, Rush Bro. Uliyenipa maumivu kama nyang'au, na tena maumivu dawa ninywe vidonge. Kwa marafiki mashosti ukanidharau, kanitia uvivu, stresi niwe mnyonge. Leo sina thamani, ndo maana unawafata milupo. Oh baba, we niache,
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
niache nende sala,
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
we niache,
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
niache nende salama.
Nitapona mdogo mdogo, nitapona.
Oh, ah, ah.
Okay, Rush Pro.
Naam brother.
Kazi sio mbaya. Umejitahidi, umefanya vizuri. Yaani wimbo una usikivu kwamba unasikika, yani mpangilio umekaa fresh, selection ya vyombo sio mbaya na creativity sio mbaya pia.
Asante bro. Asante bro. Asante.
Kwa hiyo safi sana
Umeedit sauti ya Nandy, right?
Yep.
Kwani umeedit sauti ya Nandy? Ulikuwa unaona ina sound vibaya? Au ulikuwa unataka kuje tena na sound nyingine tena?
Nilikuwa nataka nipate sound ambayo unataka mimi.
Unaotaka wewe
Sound katika muziki ambao unataka.
creation yako yani.
ya creation yako.
Yeah.
Unaionaje sound ulioipata sasa hivi na sound iliyokuwa original?
Kwa binafsi naona ni nzuri zaidi.
Ni nzuri zaidi eh?
Yeah, kwa mimi binafsi.
Ah, okay. Kuna creativity sana ulikopo nayo kubwa. Ni jinsi ya kuipresent, afu sound yako nafikiri umeiboost sana. Kiasi cha kwamba ilikuwa inaenda mpaka ile kwenye distortion. Kiasi cha kwamba sauti ile inakupa haisikiki tena vizuri.
Yeah.
Kuna resonance. Unajua resonance kwenye music ni nini?
Kama ambao kwenye thirishari inapatikana.
Yaani kama kuna kupuka mwangi ambacho yani resonance sound inakuwepo kwa sababu ya hizo distortion. Umeedit sauti tena ya Nandy kwa sababu tayari ilikuwa ina effect. Wewe umeongezea tena effect ya kwako. Kwa hiyo kitu ni very technical, inatakiwa sio rahisi kuweza kitu kimeshafanywa effect nyingi, wewe unakuja tena kukifanyia nawe effect ukapata kitu cha kitofauti. Kwa hiyo inabidi uwe very careful unapokuwa unafanya maamuzi hayo. Lakini so far kuna sound umejaribu kuitengeneza vizuri, ni hiyo tu vitu vidogo vidogo vya ki producer, lakini umetry kama kuna kitu ambacho ni cha kitofauti. Kwa hiyo ukipata nafasi tena kuendelea, naamini utarekebisha hivyo vitu na utakuja na kitu kikubwa zaidi.
Shukrani.
Mimi kwenye sound selection uko vizuri. Kwenye arrangement yapo, hiyo vocal kuiedit hiyo. Hapo ndo ulipozengua, kwa sababu wewe umeambiwa tu pale unatakiwa utengeneze muziki wako wewe mwenyewe. Umeona, tena sio kuanza kugusa vocal kwamba ile vocal ukiigusa eti ndio itakupa kitu ambacho unakitaka. Hapana, kwa sababu ile vocal tayari ilikuwa mixed. Yaani kusema uanze kusema naanza kukata si low, si nafanyaje, si hiki, yaani hapo unakuwa unajipotezea tu muda. Kwa hiyo kwenye arrangement hapo hiyo imekufelisha. Creativity asilimia tu chache, lakini all in all uko vizuri.
Rush Pro, naamini umewapresent vizuri watu wa Buza.
Shukrani.
Kwa hiyo tunashukuru sana na tungependa kukuona tena hata kwenye raundi nyingine.
Yep. Shukrani bro.
Kupitia BeatzArena Kipaji ni Ajira Season 1 unajiona wapi?
Najiona mbali sana kwa sababu naamini ya kuwa cha kwanza wamekutanisha na watu ambao kuna wengine natamani kuonana nao nikasikia kuonana nao. Kwa hiyo nimekutana nao afu watu wenyewe afu wako peace, wanachangamkia watu. Kwa hiyo mimi nimefeel sana yani. Kwa hiyo mimi naamini ya kuwa mbali na hapa nitafika mbali sana.
Bila shaka tupeleke pongezi zote kwa Beats Arena Kipaji ni Ajira Season 1.
Beats Arena, yeah.
Ni watu pekee sana ambao wanahitaji kupewa big up sana kwa kuandaa ama kwa kuona thamani ya upcoming producers na composers, watu ambao wanaandaa ama wanaandaa na kutayarisha mziki. Ni tunaweza tukasema ni kama fursa pekee ambayo
Imekuwa ni ya kipekee sana nchini Tanzania, haswa kwa vijana ambao wanakuja, na asilimia kubwa ya washiriki ambao tumezungumza nao hapa wameonekana kugusia sana na kuwashukuru sana, kwa sababu hawajioni kwamba ni wapweke, wanajiona kumbe tuna watu wanatamani kuona kile ambacho tunakifanya. Nikwambie tu washiriki ni wengi, endelea kuwa na sisi. Bwana, mimi nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Na nashukuru pia.
Najua utakuwa unaendelea kufarijika na unaendelea kuenjoy kwa kuitazama show yako pendwa kabisa ya BEATZ Arena, Kipaji ni Ajira Season 1. Unachotakiwa kufanya usitoke katika TV yako, endelea kufuatilia ili uweze kupata burudani kutoka kwa vijana mbalimbali katika kuonesha talanta zao mbalimbali, haswa katika kutengeneza na kutayarisha mziki. Yani tunasema BEATZ Arena, Kipaji ni Ajira Season 1. Asante sana, mimi naitwa Muhsin Abu, tukutane katika episode inayofuata kwa sababu bado washiriki ni wengi na wanaendelea kufanyiwa audition ama wanaendelea kufanyiwa usaili katika jumba la BEATZ Arena. Asante sana, karibu tena, tukutane next week.